Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana ameweza kuumia sana na kurusha lawama kwenda kwa Mo Dewji kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea jana baada ya kuonekana Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Simba kuwa amehamia rasmi Yanga. Ametangazwa kuwa msemaji wa klabu ya Yanga na ataitumikia Yanga, na tunafahamu Haji Manara alikuwa anatoa kauli tata sana za kusema kwamba yeye hawezi kwenda Yanga. Yaani labda awe ameenda amekufa, awe ni mwili umekufa, yani maana yake ameshakufa apelekwe Yanga, lakini akiwa mzima anajielewa, hata mlete pesa za Benki Kuu ya Tanzania hawezi kuhamia Yanga. Na sasa lakini sasa hivi kahamia kule. Mange Kimambi bana ameweza kuumizwa sana kile kitendo cha kwamba Haji Manara kahamia Yanga, alafu lawama zake yeye Mange Kimambi anaenda kumtupia Mo Dewji. Yaani lawama zake zote hamlaumu mtu mwingine, anamlaumu Mo Dewji. Amekuja kuposti video ya Haji Manara akiwa anacheza ngoma moja ni kama ya Kofi, alafu inaimba mambo ya Yanga na kuja kusema na kuandika ujumbe mrefu sana jamani, anaumia na kusema kwamba du Mo Dewji, kwa hiyo umefurahi sasa Simba tunavyoteswa na hiki kiumbe, sio? Sasa tutapelekeshwa na utopolo mpaka tukome, yaani washinde wasishinde tutakuwa tunakerwa na hiki kiumbe. Haji Manara mimi namjua sana. Basi kwamba huyu kiumbe anajua kukera sana. Sasa hebu ona kucheza kwenyewe hajui, ila bado anatutia hasira. Angejua kucheza je, ingekuwaje? Maana hapa Haji Manara anaonekana anakata mziki mdogo mdogo anacheza. Kwa sababu kwamba hapo ndo hawajafunga, je wakifunga itakuwaje? Unajua Mo umetukosea sana sisi wana Simba, naumia sana kiukweli. Akasema kwamba Mo Dewji, sasa utaona yule bosi wa Yanga atakavyokaa vizuri na Haji, maana yule jamaa anakaa behind the scene making things happen, anachaga wanaopenda kuuza sura wauze sura. Yaani yule jamaa ana hulka ya kitajiri haswa, wala hatafutagi popularity yoyote, maana pesa yake tu ni popular tosha. Tatizo lako wewe Mo ni utajiri wako ni wa kurisi. Ungekuwa self made kama yule GSM, wala usingekuwa na mcheche mcheche wa kutafuta ucelebrity na ujulikane. Asema kwamba nakwambia hivi Mo, kila Haji atakapokukera na hiyo Yanga yake, hasira utakuwa unakuja kumalizia wewe kina Babla mpaka mrudishe Simba. Okay, anasema kwamba nakwambia hivi Mo, kila Haji atakapokuwa anatukera na hiyo Yanga yake, hasira tutakuwa tunakumalizia wewe pamoja na Babla wako mpaka mrudishe Simba. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kwamba endapo Simba itakuwa inafungwa au Yanga inashinda, alafu Haji Manara anakuja kuwacheka na wazomea vitu kama vile, akina Mange Kimambi anakuambia hasira zitakuwa zinaenda kuishia kwa Babla pamoja na Mo ili wamrudishe kwenye klabu ya Simba. Unaona comment za watu hapo zimekuwa ni nyingi, mashabiki wa Simba tunajua Mange Kimambi naye akigusia kitu watu wanakuwa ni wengi sana. Wanasema kwamba tutumie mpira, wanasema kwamba tujiandae kisaikolojia, kitu kizito kinakuja. Sijui niache kushabikia mpira da, maana Haji Manara atatukera mpaka tutachanganyikiwa, kwa sababu anatujua in and out, kwamba Haji Manara anawafahamu Simba ndani nje. Wanasema kwamba nasikia raha sana, Haji ana mdomo kama Gwajima, yani tutawakera mpaka mtanyoka. Sio kwamba mimi nilikuwa Simba kwa sababu ya Haji Manara, ila nao nipo Yanga tayari, sitaki utani mie. Wanasema kwamba wana Yanga tuko happy mno mno sana. Pole sana Mange Kimambi kwa maumivu unayoyapitia kwa sasa. Wanasema kwamba du, akia Mungu mateso yanaanza kesho kwenye uzinduzi wa jezi. Wanasema kwamba na huyo kiumbe vile anajua kukera, tutakereka mpaka basi. Wanasema kwamba hapa mimi ni kama moyo unaanza kuipenda Yanga vile kwa mbali, ila ndo hivyo tu. Wanasema kwamba Simba itakuwa kama Mtibwa Sugar, hamna sela tena. Manara anahama na watu wake, anaenda kuenjoy kabisa maisha mapya ndani ya Yanga. Wanasema kwamba Yanga mchukueni hata huyo Mohamed wenu jamani, sisi hatumtaki. Ametukera sana kuweza kumfukuza huyu hapa Manara. Wanasema kwamba kashaanza kunanga jezi ya Simba, eti jezi safi la hazina uchafu. Wanasema kwamba anahamia Yanga kwa ajili ya Haji Manara. Wanasema kwamba yani Mange Kimambi Yani nipo nawaza msimu huu Simba tutakavyokuwa tunahangaika, sipati jibu jamani. Du, lakini ndo hivyo, ni sehemu ya maisha. Wanasema kwamba dada Mange Kimambi, huyu jamaa hachezi mpira, alafu pia huyu jamaa humjui kiundani, acha tu aende, maana kudhihirisha alikuwa anatuhujumu. Wanasema kwamba mbinu za Yanga zinaonyesha hizi wanapambana kuwa juu kwa soka la Tanzania. Mbinu za Simba zinaonekana kwa sasa wanapambana kuwa juu kwa soka la Afrika. Nadhani utofauti ni malengo tu. Huyu anasema kwamba hamna rangi tutayoacha kuiona, maana Haji Manara ni Mswahili kweli kweli. Anasema Mange Kimambi, akianani mwaka huu tutakiona na tutajuta sana ni kwa nini tumemwachia Manara aende huko, lakini ndio hivyo, ni sehemu ya maisha pila. Kwa hiyo tuzoee tu lolote litakalotokea fresh. Wanasema kwamba sisi mashabiki ndio tunaoteseka. Wanasema kwamba yani hapo hajaanza kazi lakini kashakela wana Simba tayari tunaumia. Anasema Damange, kiukweli mimi siwezi kuvumilia kero za Haji Manara. Kwamba naye JP nitaenda Taifa, siwezi kushabikia timu ya watu ambao wamepooza kama nini. Haji Manara anajua anachokifanya. Wanasema kwamba hii ni hatari sana, Mo katuuza kiukweli mchana kweupe, ila ndio hivyo, hatuna namna. Wanasema kwamba mimi huyu jamaa akiwa mweusi ghafla siwezi kuamini, ogopa sana Mungu na teknolojia. Ruga shwahi kusema marehemu. Wanasema kwamba jamani, yeye kucheza kwenyewe hajui, lakini anavyotukera sasa jamani, du, Haji Manara anajua kukera. Anasema kwamba hakuna maneno machungu mbele ya hela, dada yangu. Unajua jinsi bosi alivyokuwa na kiburi ndio atafanya mambo makubwa. Kama ufanye vizuri utaongelea wapi? Wanasema kwamba haina haja kukaa na jamani, watu naona hapa wanaumia sana. Wanasema kwamba Mange Kimambi tushazoea sisi. Wanasema kwamba Damange, bora umeongea wewe, maana sisi tukiongea hatuwezi kusikilizwa, labda wewe watakusikiliza. Sasa Mange Kimambi afadhali ameondoka huyu Madhafanta, alikuwa ndio snitch, anapewa hela anatoa siri ya kambi. Sasa amejidhihirisha mwenyewe kwamba alikuwa ni msaliti wa timu yetu. Sasa kama Mange Kimambi, dada umeongea point kiukweli. Mo kaleta ukauzu wa kipuuzi, Yanga amelamba dume. Haji Manara ataenda kuifikisha mbali timu hiyo. Basi kwamba kila laheri kwake bana, sisi tushazoea. Hao ni mashabiki wa Simba kwenda kwa Mange Kimambi na kusema kwamba sisi tushazoea, japokuwa Mange Kimambi anasema kwamba wakifungwa au Yanga wakishinda afu akaanza kuwakera, alama zote zitakuwa zinaishia kwa Mo Dewji pamoja na Babla, watakuwa wanawashambulia wanataki kwa maneno. Wewe una maoni gani? Weka mtako sisi tutapita nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.